The moment of truth, the moment we all have been waiting for. Karibu tena sana kwenye Blue Radio.
Asante sana.
Labda utajiintroduce kwa wasikilizaji, waeleze wewe ni nani kwa haswa na unafanya nini.
Yeah. So I go by the name Yule Cade, Yule Cade. Mimi ni msanii, so that's why I'm in the building today.
Kwa wale, unajua, by the way, kwa wale ambao I think this is a question I think I should start with. Eh?
Yes.
Where did the artist name come from?
Imetoka mbali kiasi back in high school. Na naweza sema ilikuja from my English teacher. Nilikuwa Meru, so Wameru unaelewa kutamka majina ya huku Coast sana sana huwa ni shida. So Cade ilitoka from the name Kazoyo, so that's my surname, so ikawa napata shida sana kutamka the name Kazoyo. So akawa naita Kade, Kade, Kade. So hata high school watu wengi wananijua Kade, so mi kuibadilisha tu ile vibe ya Kade nikajiita Cade.
Inakuwa nzuri tena sana.
Yeah.
Hey. Mashallah. Of course, we want to start off with when did the journey begin? You know, when did you realize that mziki ndio ile kitu mimi nataka kufanya? Labda unaweza tupea a brief history.
Mazee, talent imetoka mbali. Unajua mtu identify talent yake akiwa mdogo. Mi naweza sema ile time maybe uko shule. But on my side mimi nilijua napenda like kuimba na pia niko talented time nikiwa let's say high school hapo. Primary ilikuwa ni ile mbwembwe tu ya kuimba nyimbo za watu nini. But sasa ilipofika high school nikaanza ku create my own music, but back then nilikuwa nimeconcentrate sana na mambo ya kusoma. So sikuwa naweza enda studio kurecord, plus sikuwa najua nitaenda kurecord wapi. But sasa after that nilipoenda college hapo sasa ndo pia hiyo career ikaanza ku accelerate vizuri. And then nilipomalizana na college now ndo nikaingia studio, nika record my first song, that was back in 2019. Hapo ndo nilirecord my first song.
Your first track.
Yes.
Can you talk to us about the first studio session? Kwa sababu like this is the first time hujaingia kwa booth, hujai work na producer. How was that experience?
Hey, it was epic mazee. Alafu kuna ile excitement, huelewi what's going to happen. Alafu pia the first producer mwenye mi nilianza kufanya naye was a very big producer. So nilikuwa na wasiwasi and sijui like what I'm going to do, sijui kama chenye naenda kufanya atakikubali. But yes, nikafanya track, nilikuwa na boy fulani hivi anaitwa Kafrika, tukafanya track, tulifanya track mbili back then. Na guest producer alikuwa nani that time? Happy C.
Happy C.
Yeah.
Inakuwa nzuri tena sana. Of course, but then we hosted, or rather our colleague, Tizo had hosted Happy C, I think a while back.
Yeah.
Very talented individual.
Sana.
Yeah man, yeah man. Of course, kama ukupata interview mazee, head on to our YouTube page to get to interact with that interview also.
Yes. So, Cade, I'm sure most of the people will be shocked kusikia you're also a teacher. So how do you balance between teaching and an artist?
Unachoma bana. Unachoma bana.
How do you balance that?
Okay, it's hard balancing it because ni kama una date mademu wawili. Unanielewa? Kila mtu anataka attention na kila mtu anataka 100% attention na feel. Lakini sasa inabidi kuna time unaanza kusema okay, wacha nipatie like passion na talent time yake na pia professional job kazi time yake pia. So ni ngumu, lakini tunang'ang'ana hivyo hivyo kwa sababu unajua hii career like vitu vingi sana hufai kufanya, unanielewa? Lakini hivyo hivyo kwa vile ni talent na ni vitu ambavyo si vibaya vinaruhusiwa, tunang'ang'ana hivyo hivyo kufanya, but it's very hard.
So being a teacher then and an artist, imebadilisha how your students probably look at you?
Naweza sema hapana, kwa sababu right now it's like ni kitu cha kawaida. Na saizi tuko kwenye like curriculum mpya bana, CBC. So hivi ni vitu ambavyo vinafanyika kila siku, kama ni music wanasoma, kama ni drama wanafanya. So inakuwa ni easy. So hata ukiwafundisha kuhusu music wanaweza relate, Mr. William pia anaimba. So pia mi naweza taka kuwa mtu pengine kama Mr. William, naweza taka kuja kuimba, ni kuwa msanii kama Mr. William, ni act because pia mi worked. So naweza sema na inspire in so many ways because I see it in their eyes sometimes. Hata pia nikienda pale I see the way tuna relate na wao, so it really feels good.
Yes.
Yeah.
Unajua wanafunzi wako maybe it's easier for them to interact na kukuelewa vizuri, but kuna wale wazazi wako like, no, we don't want this for our kids because we want them to concentrate on their studies and maybe become doctors, you see. So, ushaipata like wazazi wanajaribu kuingilia kati?
So far Sitaki nidanganye, sijapata like parents ambao wako against whatever I'm doing. Na let's say maybe ni kwa sababu pia wengi hawajajua nafanya nini, unanielewa? Lakini pia sidhani kama inaweza kuwa ni challenge, kwa sababu vile vitu ambavyo maybe unaweza sema visifanyike nisivifanye, wanafunzi nafaa kuwafundisha kufanya hivyo vitu. So huwezi niambia nisiimbe and yet nafaa kufundisha mtoto music kama mtoto anafaa kufundisha music. Huwezi niambia we achana na acting sijui nini, na wakati hiyo ni somo, performing arts ni kitu ambayo kinafanyika. So far sijapata that kind of rejection, so maybe nikifikia that point naweza jua how to handle it, but for now sina hiyo challenge.
Yes.
Yeah.
Remember, if you're just tuning in, this is Blue Radio and you can find us on all our social media platforms. Go interact with us. Na utuambie, what do you want to know more about Yule Cade?
Yeah, we uliza maswali. Leo niko hapa kwa ajili yako kupatia ile kitu inataka.
Nakuwa nzuri tena sana. Of course, nataka tuanze na track hapa ya kwanza inajulikana kama In Love.
Kabisa.
Alright, twende kazi.
The Dutch boy.
You're listening to Blue Radio.
Girl, from the first time I met. Take me home, take me to your world. Take me, baby, take me, hold me tight. Take me home, take me to your world. Take me to your world. Oh yeah, yeah. Take my love, make me your only one. Take my love, take my love, yeah.
Inakuwa nzuri tena sana.
Your world, take me to your world.
In Love, the track goes by that name. Of course, the question on all our minds is, hii ngoma imekuwa dedicated to who?
Yeah.
Who is the special lady? Who is it, mazee, that this track is dedicated to?
Na usiseme nilikuwa natembea tu ikakuja. No, lazima kuna target audience ni nani?
Okay, target audience maze, this is a love song kama unavyoisikia, and it's a yani naweza sema watu wamekuwa targeted ni all the beautiful ladies out there. So if you have someone unapenda, this is a good song ya kumdedicatia, ukimweleza kwamba unampenda and you can do anything for her. So hii ngoma haikuwa imelockiwa eti kwa mtu mmoja peke yake. It goes across to all beautiful ladies in the house and uko nje, yes.
Au sio? Hey, inakuwa nzuri tena sana. Of course. And I'd like you to walk us through your creative process. Unajua kila artist akona like his different creative process. Kuna ule mwenye experience za life ndio zinamfanya apate ile mistari ya kuandika. Kuna mwingine maybe ni yeye mwenyewe anakaa chini, ana think, ana meditate and then ana come up na these ideas. How is your creative process?
Yangu naweza sema ni unique kwa sababu si eti life experience ama nini, but mi hutegemea tu na vibe. Like kama hii song nakumbuka nilienda tu studio and sikuwa na any idea. So nilipofika pale tukawa tumekaa na producer, nikamwambia, "Hey, mazee, si tufanye kitu leo?" Akaniambia haina shida. Naitwa producer Melody, yuko pale Kwale. Akaniambia haina shida bro, wacha ni tutafute tafute nione niko na nini hapa, tujue tutafanyaje. So akaniplayia some of the beats and nikapata hii beat sasa ikanibamba tu yani. So niliposikia tu chords za hii beat nini nini, nikapata tayari vibe, nikaandika tayari song there and then tukarecord and yeah, tukarelease ngoma.
Yaani unataka kusema uliingia studio saa hiyo saa hiyo ukasikia beat na ukaandika ngoma start mpaka finish?
Yes. Yes. Like hii ngoma kurecord haikumaliza hata 1 hour.
Yo.
Kitu ili take time tu ni kutengeneza beat, but after that recording nilichukua only like 30, 25, 30 minutes kurecord na tukawa tushamaliza.
Hey, you know what, go on.
Yes.
Of course, what is interesting is, saa zingine unajua tunasikia artists like Drake, kina Lil Wayne, kina Jay-Z, yani wase like atasikia beat na hapo na hapo ana go off, anaanza like kurusha mistari immediately. How does it work? Kwa ukisikiza beat inabidi unaisikia kwanza, unaisikia ishe, alafu ndio uanze kuandika, ama wewe wafanya vipi?
Mimi huandika song beat ikiendelea, singoji mpaka ishe kwanza, because unajua hata mwanzo wa beat tayari kuna vibe yake tayari inakupatia. So mi mostly what I do ni after nimesikia beat, like nimeifeel, I sing some words and then kule places ambako na feel like sina maneno ya kusema, I just give them the melodies, napatia tu ile melody nini nini, and then after that kishamaliza ndo sasa na pick from there. Sasa nachanganya pale ile place ambayo na feel like nimeweka tu melodies peke yake, hakuna any word ambayo ina make meaning, naandika sasa kulingana na ile melody nilikuwa nimepatia hiyo beat, and then yeah, that's it.
Alright.
Okay, hapo kuna kitu umesema about that song In Love.
So umesema like you want to tell someone that you will do anything for them. So what is that one thing yenye wewe kama William ushaifanyia dem mpaka sasa unaketingi chini unasema, "Hey, hapo hapo"?
Unamaanisha nini kusikia?
No, what is that one thing? What is that one crazy thing yenye ushaifanyia dem mpaka sasa ukiketi chini unajichekanga mwenyewe?
Ile kitu poa kabisa ama?
I don't know, you ni nini ushaifanyia dem mpaka sasa ukiketi unachekanga wewe mwenyewe?
Mi nimefanya vitu vingi na wewe jua tu nimefanya vitu vingi tena vizuri vizuri. Unajua mi ni mtu ambaye nikiingia in love mazee niko deep 100%, unaona? So mtu akiwa deep in love hivyo anaweza fanya kila kitu, unanielewa? Hata we fikiria ile the craziest thing unaweza fanya. Mi nishafanya. Nishafanya mazee. So
Now see. All right, I think this is the perfect place to go on a short musical break. When we do come back, yeah, we're going to be diving a little bit into the music, of course, the business side of things, and of course, tuna understand ya kwamba our guest is also an actor. Yeah, we want to get a little bit into the thick of things and understand hii talanta yote bwana, mbona mtu mmoja ako nayo, au sio? Stick around and keep it DJs Arena.
Playing you the best of East Africa urban music. This is Blue Radio.
Splinter. Big up bad gal in a real life, no Tinder. When the things hotter come like a sprinter, hotter than lava anytime, even in winter. Girl, let me see how
I just love my body and soul.
OT the Entertainer.
Body and soul. Body and soul. Oh, body and soul.
Yeah, man, Joe Boy, Body and Soul, and it is playing right on the DJs Arena. I go by the name Man Like Kipto.
And my name is Kate Mukami.
Nakuwa nzuri tena sana. And of course, we do have the super artist in the area right about now.
Yule kid.
Nakuwa nzuri tena sana, pardon me hapo tu kidogo, yeah.
Si ndio?
Now, yes, very, very important question of the day. Yeah? But then today, we have to engage our guest on our social media question of the day, yeah?
Yes. Exactly.
Where we're asking, what is your inspiration for taking pictures?
Mimi for taking pictures.
Yeah.
Mi ni mtu funny. Okay, unajua watu wengi hukuwa inspired by the environment, ile place huko.
Kwa nini?
Ukiona ni place poa, una imagine hiyo background kwa picha inaweza kaaje, unapiga picha. So mi mostly sana sana ni environment na pia luku.
Look, eh? Ah.
Lazima ingie kwa history.
You know what gone.
Kuna swali hujauliza, mi nilikuwa na expect muulize swali yenye umeniuliza ya kwanza.
Swali gani? Oh, ah.
Hiyo ndo nilikuwa na expect umuulize.
Unajua, now get this. And this is what I keep saying.
Yes. Yes.
Tulikuwa tunaengage na Kate hapa and I was asking her, is 1 minute a long time?
1 minute. 1 minute inaweza kuwa long time.
Si ndio?
Sana, sana.
Na mimi huyu dada hapa hataki kukubali.
1 minute inaweza kuwa long time sana.
Huh?
Na
1 minute is not really long. Depends na what is your goal. What do you want to achieve mwisho kwa hiyo 1 minute.
Wewe sahi tuende pale beach, eh? Alafu tukuambie unajua ile ya kuzama ndani, eh? Alafu hold your breath. See, for a long time, for just 1 minute.
1 minute peke yake.
For just 1 minute. Eh.
Yeah.
Nyinyi mnataka kuachieve nini na mimi kuzama ndani?
Madam.
Ni nini mbaya?
The question is, in this 1 minute, can you like withhold yourself?
Yes. Yeah.
Kuzama, we uko pale hold your breath for that 1 minute.
Yes. Yes, I can. Lakini before nifanye lazima, like, what do you want to achieve? Mbona mnataka kufanya hivyo?
We want to understand, is 1 minute a long period of time?
Let's experiment your 1 minute on you and we see kama we mwenyewe you will.
Mnataka na mu-experiment na njia gani? Unajua lazima pia ukue specific.
Lazima ukuwe specific.
Yeyote yenye ako comfortable nayo.
Yoyote.
Eh?
Yoyote ni yeye ashindwe tu.
Mbona hiyo dea usingenipatia mimi? Tujue tukitoka hapa hapa studio saa hii.
Tulia. Tulia.
Acha hiyo mchezo nani.
We ni mgeni, tulia bana.
Inakuwa nzuri tena sana. Of course. Now, there is something I really want to engage you. Eh? Juzi tulikuwa tunaona Colonel Mustafa, eh?
Yeah.
Alikuwa akiitisha msaada kutoka mafans na kwa kila mtu kwa sababu alikuwa na some financial challenges. Eh?
Yeah.
And a lot of artists umeona like kuna a lot of troubles, eh, when it comes to handling music and handling the finances. As an artist yourself, is it important to understand kuna the music side, eh, alafu kuna the business side?
Yes.
How are these two things very important to an artist?
Okay, the music side is important kwa sababu unaweza kureach out watu wengi. Unajua pia ukiwa msanii una inspire watu wengi in one way or the other. So whatever you write, kuna mtu wewe unaweza andika maybe hata haimean anything kwako, lakini it can mean something to other person. But sa ikifika hiyo, we are not just supposed to do music for entertaining people peke yake, because pia life lazima iendelee, unaelewa? So that's how the business side comes in. You are making music ukijua kwamba one day, one time itakuletea something, ama after few minutes ama after few hours itakuletea mapato, unanielewa? So it's good for artist kufanya hii kitu kama biashara. Unajua back then naweza sema wasanii wengi walikuwa wanafanya music for the people, not for the business. Mtu ulikuwa kama wakina Colonel Mustafa back in the days walikuwa watu wanafanya mziki yani mafans wamewakubali, anajulikana, but the side ya business ilikoko haijashika sana. But siku hizi music ni biashara, so lazima ujiekeze. Whatever you getting from your music, at least uwe una make sure kwamba una invest, kwa sababu kuna leo na kesho. Mafans huku nje mazee hawakuweki. Like content yako wakiikataa wameikataa. Unaweza kuwa like leo tumekukubali and then kesho tunakukataa.
Wameikataa for sure.
So what's next? Tunaenda kufanya nini? Now that's what happens to wakina Colonel Mustafa. Back in the days tulikuwa tunawakubali sana, lakini saa hizi content yao it's like hai make sense. Tunataka new content from new people. So unapata kurudi tena kwa game inaweza kuwa ngumu, na unapata maybe hakujiekeza that time. So unapata anapata shida, and na saa hizi unaelewa venye uchumi huko bro, ni kubaya sana.
Uchumi ni kunoma, ni kunoma tena sana.
Yeah.
Kwa nzuri tena sana. Ah, mashallah.
William, do you think the government is really doing enough to support talent?
I think it's not. It's not. Naweza toa mfano mzuri na jirani zetu hapa Tanzania. Like kama kuna government ambayo ina support sana artist ni TZ. That's why mpaka unapata kuna BASATA kule inafuatilia artist, wana make sure like ile content inatoka ni content ambayo ni safi, ni content ambayo haitaharibu the generation. Lakini unapata Kenya nobody cares mazee. As long as you do your stuff, wewe fanya stuff yako. But tukisema eti government ya Kenya inafuatilia sana ama inafuatilia hizi stories za entertainment, hakuna bana. Hata hiyo ni kitu evident. Unapata watu wana complain about the government, unapata MSK kila mtu ana complain about it, wanasema wasanii wengi wana complain, oh pesa zetu hawajatupatia. So I don't think if the government of Kenya wana support hii kitu. Hawa support.
All right.
So William, last time I checked, ulikuwa under management. And kidogo kidogo nikifuatilia, you people are no longer working together. So what really happened?
Ah, mazee story zingine ni tricky sana, unaelewa? Wajua kila mtu anataka kuwa mahali ambapo ana feel like yuko supported. Una feel? Lakini sasa ilifika point mimi nikaona like unapatiwa tu promises lakini hakuna kitu unapata. Maneno siku hizi hatukuli maneno bana. Kama huwezi leta something on the table to discuss, tujue mimi content yangu itakusaidiaje na mimi nitajisaidiaje from whatever you want to offer, then there's no need ya sisi kusukumana, unanielewa? So that's what happened. Ilikuwa wanaleta tu mdomo nyingi, maneno mengi. Wanaleta maneno mengi, ideas nyingi, lakini ideas zinataka pesa mazee kwa music. Ukiniambia ndo record, nataka unirekodie ngoma 7 ama 5 ama ngapi, hiyo ni pesa. So do you support me for that? Nataka utoe video, do you support me for that? Because na kunisupport ni kuhakikisha kwamba kama ni video unani boost na cash mazee, because siwezi enda kumpigia director story, unajua mazee tutakuwa wakubwa bana, tunataka pesa. So kama you don't give money and nang'ang'ana kufanya project zangu, hata supporting kupush pia kazi yangu inakuwa shida, then what's the essence of being in a management?
Wow.
So tunaamua tunakata hiyo maneno.
Au sio? Kwa nzuri tena sana. I want us to switch gears.
Yeah.
I understand you are an actor, eh?
Kabisa.
Can you hebu tuchapie hiyo story bana. Ulijipataje hiyo side?
Nilikuwa napenda sana like nilikuwa nikikaa hivi nikiangalia TV, kuna wale tu ma favorite actors wako namuona nasema mi naweza taka kuja kuwa kama yule siku moja. So nilipokuja Mombasa, because mimi mazee mi ni kienyeji.
Wow.
Mi ni kienyeji bana. So nilipofika town huku nikapelekwa place inaitwa Little Theatre pale. Because the person mwenye alinipeleka huko nilimuelezea ile passion niko nayo na mambo ya acting and stuff, akaniambia basi kuna place ambayo unaweza saidika. So akanipeleka Little Theatre, nikapatana na Mbashir, anaitwa Mbashir, yuko pale.
So yeye ndo akaanza kunitrain sasa polepole. Kunitrain nikaona hii kitu si ni kali, inaingia, watu wanakubali na kitu nafanya, wako interested, wanapenda kuniwatch kukiwa na plays nini nini. So pia nilikutana na timu ambayo wako so much into that, wengine hata tayari wamekuwa featured kwa movies kadhaa nini. So wakanitrain, bahati nzuri tukapata chance, tukakuwa featured. Wakati huo Sultana hata ndo ilikuwa inaanzaanza, tukakuwa featured, tukapata episode, nikapata episode moja. So ilikuwa episode ndogo, lakini to me ilikuwa kwa breakthrough kubwa because hiyo ndo time yangu sana nilikuwa naweza sema ni mara ya kwanza na act naonekana. Napata simu, "Oi bro, tumekuona sijui nini nini," vitu kama hivyo. So nikasikia shakuwa celeb tayari. So ndio hivyo. So nimebase sana na so far tumefanya tu ma stage plays kibao, tunafanya ma stage plays kibao, stage production, na pia kuna movies. So tumekuwa kama hiyo Sultana tayari nilikuwa featured, kuna nyingine pia nilikuwa featured but haijatoka mpaka saizi. So tunaendelea. So bado tukisikia kuna mambo ya auditions, tunakimbia tuone kama tunaweza pata chance, at least tukue kwa hiyo spotlight for so long.
You know wagwan.
Yeah.
Of course, I want to pick your mind on the state of music, especially first of all in Mombasa and secondly in Kenya.
Yes.
There was a time, yani Kita Keringa alikuwa anasema Kenyans tumeacha, yani tasema aje, our culture. Hatujaleta ile culture yetu kwa muziki, ndio maana muziki yetu ijaenda international na vitu kama hayo. In your opinion, is this true, and what can we do to make sure that our music si ya hapa Kenya peke yake, iko inaenda international?
I think for music kwenda international inategemea na the community itself. Unaona tumeshikana vipi, how are we pushing our content?
Yeah.
Lakini unapata Kenya kupush content unatumia nguvu nyingi sana. Unanielewa? Kwa sababu gani? Tuko katika ile era ambayo watu wengi wanasikiza content ya nje na content ya nje imeweza tayari. Unanielewa? So sisi hatutaki kusikiza ile content yetu ambayo tuna feel like bado ina struggle. Unanipata? So unapata tunakimbilia Nigeria, tunakimbilia Tanzania kwa sababu wale ni watu washaji establish vizuri. Ukisikiza content yao ama ukisikiza ngoma zao ni ngoma zimetulia, ziko na vibe zaidi. So mimi naweza sema kitu inaweza kutusaidia kupeleka music yetu to international ni sisi kama Wakenya tushikane sisi wote. Ndio maana there was a time Eric Omondi, na mpaka saizi anapiga kelele sana, "Play Kenyan music, play Kenyan music." Kwa sababu gani?
Play Kenyan music, au sio?
Kwa sababu gani? The more you play Kenyan music, the more people will understand it. Unanielewa? So kwa saa hizi watu wanaojulikana like worldwide wa Kenya ni watu kidogo sana. Na ukiangalia ile strength wametumia kufika that point ni strength kubwa sana. Ndio maana unapata wengi hata kusupport watu wako chini ni ngumu, kwa sababu ana feel wacha pia huyu mwenye ako chini apitie whatever nimepitia kufika mahali nimefika.
Mali niko, au sio?
Yeah. So kama sisi wenyewe wa Kenya, sisi wote tutashikana as a family to push content zetu, then tunaweza tukafika international, because Kenya tuko na content poa sana, tuko na ngoma kali. Ni sisi tu wenyewe tuamue tupandishe nini yetu to the flag ikuwe kule juu, tunaweza. Lakini bila hivyo tutaumia sana.
So, Eric Omondi will go, ataenda barabarani saying, "Let's play Kenyan music."
All right.
Mtakuja mseme, "Let's play Kenyan music." Pia sisi tutasema, "Yes, we are playing Kenyan music," but are you artists really giving us quality music to play?
Yes, mazee, tunapatiana music quality kabisa. We, unataka kuniambia ngoma zangu si quality? Eh? Wewe unataka kuniambia ngoma za mtu kama Masauti si quality? Kuna wasanii wengi huku nje mazee. Kuna msanii kama Boy wa Leo, unataka kuniambia ngoma kama zake si quality? Ngoma ni nyingi quality, lakini sasa sisi wenyewe, as long as wewe uko chini, si hatukutambui. Sisi tunataka kuangalia yule mtu tayari ashamake. Unanielewa? Hata unapata pia mapresenter wengi kualika like upcoming artist kwenye ma interviews kama hivi, kusukuma kazi zao ni ngumu. Hata ma content creators wengi, mtu ana create like kama TikTokers, mtu ana create nini na sound ambazo zisha make tayari, kila mtu anazijua, unanielewa?
By the way, yeah.
Ngoma za Nigeria, ngoma za Tanzania, lakini za Kenya hakuna. Watu ni kidogo. Unaweza mtumia mtu ngoma yako mwambie, si unisaidie basi kufanya TikTok, at least tuone kama tunaweza trendisha hii song. Hafanyi. Kwa sababu gani?
Hafanyi, by the way.
Lakini unapata mtu mkubwa hata hamlipi chochote anafanya, lakini wewe ukimwambia anakwambia ni lazima unilipe.
Lazima unilipe, by the way, yeah.
Sasa unashindwa, kwani mimi na huyu mwenye unafanya zake tofauti ni gani?
Tofauti ni gani?
Huyu jamaa akulipi na unamfanyia tena, unaweza fanya video zaidi ya 10, unacheza mpaka unajivunja.
It's all quality.
Quality music.
No, it's not about quality music.
It's
Watu, unajua siku hizi kila mtu anapenda kujiassociate na watu ambao tayari washa make kwa life. Sasa anashindwa huyu ni hata atanisaidia na nini?
Wewe unapenda poverty.
Ah, si ati story ya poverty, lakini pia huyo mtu alisapotiwa mpaka kufika mahali amefika.
Eh? Mpaka akafika mahali pale, sio?
Sasa kama wewe utaweza kunisupport nifika pale, unaweza kuwa pia na achievement umemake, useme mimi nilitoa mtu fulani mahali fulani mpaka mahali amefika.
Sure. Mahali fulani. Au sio?
So wewe kama William, so what are you doing differently kuensure that umejibrand vizuri na pia sisi tunakupokea vizuri?
Mi naweza sema ni kuongea na watu vizuri. Tumeongea na wewe vizuri na wengine vizuri, ndio maana niko hapa, unanielewa?
Uko sure? Are you sure?
Tunaongea na watu vizuri, pia tengeneza mziki mzuri, mziki ambao hata ukitaka kumpresentia mtu akisikiza anasikia ni kitu kina make sense, unanielewa? So what I'm doing to ni kujibrand mi mwenyewe, kutengeneza good content, kuhakikisha kwamba hata inafika point lazima mtu atakusikiza tu.
Au sio?
Na ile persistent pia, because as we speak right now niko jikoni na cook ngoma zingine noma noma. Ile time nikianza kuziachilia back to back, lazima mtanisikiza tu, lazima.
Hivyo ndo tunapenda. Of course, if you're logging in right about now, you are enjoying DJs Arena, of course, courtesy of Man Like Kipto.
And Kate Kami.
Of course, Yule Kid is in the building.
Yeah.
And reminding you that DJ OT the Entertainer is doing the most. And of course, right about now, najua watu wajetulia, roho haitulii. Wacha tufanye mambo.
Yule Kid.
You're listening to Blue Radio, bringing the vibe.
Ewe sinyorita, sikia moyo unakuita.
Safi and the chain chain. Ali Safi and the chain chain. Wamlambez kaulimi nishakwa champez na imewacha kuwa siri, ndio maana na vachain na machingri na squeezy, hata ukikam na sansesi shikiki na daily niko biz na mabig.
All right, all right. Good to have a soft spot for that man right there, Chris Kaiga, of course, with Malisafi Yende Chain Chain, of course, playing right here on the DJs Arena. I go by the name Man Like Kipto.
And my name is Kate Mukami.
Inakuwa nzuri tena sana. Super artist in the building.
Yule Kid.
Inakuwa nzuri tena sana. Now, if you're joining us, yep, we are, of course, live, www.blueradio.co.ke. You can catch this conversation, of course, live from wherever you are in the globe. Of course, right about now, shout out going to man like OT the Entertainer Maze, bringing the house down, making sure the vibes are correct. Of course, I'll see you. Now, I want us to go into the tail end of this conversation, yes? And of course, I want us to start with what is coming next. What should you as an, pardon me, what should you expect, yeah, as a fan, as you know, as a supporter of the super artist in the building? Unafaa kuexpect nini inayokuja in the next coming few days, au sio? Twende kazi. Ni nini ziko on the way, by the way? Unajua sasa ukituambia uko jikoni, ni nini hiyo jikoni kuna nini?
Unaweza kuwa umeenda jikoni kukalisha watu. You never know.
Labda kuna, si ndio? Tunataka kujua nini hiyo iko jikoni bana.
Yeah.
Why?
Kuna tracks noma noma sana ziko jikoni. Kuna track ya kwanza nimefanya na producer Toti. Kuna track kadhaa nimefanya na the man himself, producer Melody. Huyu ndo producer wangu mwenye amenilea mpaka saizi mahali nimefika. Alafu pia kuna track nyingine tumefanya na boy wangu fulani hivi anaitwa Boy Wale, tumefanya na Mash. Mash the producer yuko 002 Studios kule Kwale.
Mash Beats.
So huyo sasa kumbe unamjua, utaniambia ulimjuaje, lakini hiyo tutaongea baadaye. Yeah, so kazi ni nyingi, kazi ni nyingi mazee, kuna projects nyingi hata nilikuwa nafikiria like niziachie tu kama EP hivi, yani kuwafurahisha mafans wangu.
Msanii wa sanaa.
So kazi zinakuja nyingi, tracks noma noma, audios, videos, so stay tuned mazee. Yule Kid sijawahi wa disappoint na sidhani kama nita disappoint.
Au sio?
Yeah.
Kwa nzuri tena sana.
So William, can you describe your music in 3 words?
3 words.
Yes.
Very, very awesome.
Very, very Mbona moja imejirudia hapo?
awesome.
3 different words bana.
Mimi ni hiyo tu, very, very awesome mazee.
So impact your music, what impact imekuwa nayo kwa society?
Kwa society kule kwetu mazee, mahali nimetoka, si nimekwambia mimi ni kienyeji. Mahali nimetoka mazee, watu wa home mazee wananitambua sana. Kuna washikaji wangu kama Kafrika pale ananitambua sana.
Yeye ndo alinilazimisha, by the way, Willy lazima uimbe bana, lazima. Najua uko na talent bro, imba, wacha hizi story zako. Mi nilikuwa sana sana, yeye ni msanii pia alikuwa, lakini mi nilikuwa napenda kumsindikiza, unampeleka studio ni, lakini ile kuimba mi nilikuwa naogopa, lakini akaniambia bro, itafika time wewe pia nataka uimbe wewe mwenyewe. So hivyo hivyo, mpaka nikaona akanipeleka studio. By the hiyo time tukienda kwa Happy C that time, tulifanya song na Kaafrika. Hiyo time yeye ndo alilipia hizo ngoma mbili, akasema lazima tufanye, tukafanya 2 tracks back then.
All right.
Yeah.
Of course, every artist ako na ile wish list yake. What is your top, wacha tuende na top 3 artists in Mombasa that you'd really love to collaborate with?
Three artists, kuna Dem wa kwanza, Nasha Travis, and then Masauti obvious tushafanya naye kazi, nilikuwa natamani sana but mpaka saizi bado natamani kufanya another track na yeye.
Na yeye, au sio?
Mimi na yeye one on one, because hiyo time tulikuwa wasanii wengi. So naweza sema saizi nataka nifanye kazi na yeye one on one. Alafu kuna Jovial. Yeah, alafu kwa wanaume sasa kuna pia Happy C.
Wait, wait. Kwani Masauti umemweka, umesema Nasha, Masauti, Jovial. Alafu ukaenda kwa wanaume sasa. Who is Masauti,
Eh?
Relax, relax.
bro?
Ni okay, ni ulimi tu umeteleza. Ni ulimi tu umeteleza. Msinikosanishe na Masauti tafadhali.
Eh, hatutaki bad blood by the way.
Hatutaki bana, unachoma nani?
Hatutaki bad blood bwana, eh?
Ama kuna kitu utaambii
Unaharibu.
Eh?
bana.
Sijaongea kitu. Unajua sometimes mtu akiongea tu unaongea mambo mengi mpaka unachanganyikiwa, but sawa, kwa madem nimesema kuna Nasha Travis,
Kuna Jovial.
kuna Jovial, alafu huku nikasema kuna Masauti na pia kuna Happy C.
Yeah, man.
Huwa namuinda sana. Oh bro, kama unanisikia ama ukija ukisikia lazima tufanye track na wewe.
Au sio?
Na hizo stories za kuniambia nikulipe hiyo sahau.
So, William, Yule Cade as an artist, what is that one memorable moment ambayo umekuwa nayo kwa stage so far?
Kwa stage.
Ama anywhere you've performed?
I remember like big platform yenye niliperform ni kuna time hiyo tumefanya ngoma na kina Masauti. Tulienda tuka launch hiyo ngoma live pale Bamburi, hii club inaitwa Club Muse. So that was my first time as kuperform kwa big stage, mafans wengi, so I felt the love. Watu unapata mtu hakujui, hajawahi kusikia, lakini whatever you are doing on stage and appreciate. Sijui walikuwa wameelewa ama lakini mi as long as kila mtu alibambika hiyo time mazee, that was a very big achievement for me. Na nilienjoy. Unajua watu amazing sana kuhang out nao ni watu wamelewa bana, wako na real vibe.
Lakini pia wanasemanga walevi wanakuanga most genuine people.
Yes, ndio maana napenda yani kuwa na watu kama hao.
Ah, inakuwa nzuri tena sana. Of course, naona tuko top of the hour and I want us to go into the quick fire ama quick five hapo teketeke, tukielekea in the tail end, au sio?
Yeah.
Uko tayari?
Niko tayari.
Alright, twende kazi. Kati ya video kali ama audio kali, which one do you choose?
Audio kali.
Audio kali, eh?
Yeah.
Wise choice. Second question, between being a president for one day and being a billionaire for one day?
Billionaire one day, sawa, fresh.
Naume hapo kwa pesa, watu wafikirii mara mbili bana, eh?
Nice. Pesa bwana.
Sawa sawa.
So what is that one thing you'd like your girlfriend to do to you in the bedroom without you asking?
In the bedroom.
Yeah, without you asking.
Come on babe, give that thing to me bwana. Acha kuniuliza maswali mengi. Unataka ama hutaki? Let's do this bwana. Kuja tu rukia tayari. Pa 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 tuendelee.
Shaved ama not shaved?
Shaved.
All right. And finally, as we wind up, what is that one thing you cannot leave your house without?
My phone.
Your phone, eh?
Yeah.
Eh? But then say as an artist, studio ni kwa simu, kila kitu ni kwa simu, au sio? Sahizi kila kitu inapatikana kwa simu. Of course, before we let you go, where can we find you, kwa mitandao ya kijamii? Kama mtu angetaka labda hata kukutafuta mpige shughuli mbili tatu, anaweza kupata vipi?
So social media platform zangu zote napatikana at Yulecade, Yule Yulecade, Yule Cade. Social media platform zangu zote, TikTok, Instagram, Facebook, name them, hizo zote yani. Napatikana @YuleCade. Hiyo nimekwambia YULECADE.
All right, Au sio?
Social media platform zote, yeah. Yep.
Kwa nzuri tena sana. And of course, what is your parting shot this Saturday evening?
Part shot mazee, nawapenda sana mafans wangu wote, napenda sana mafans wote wa Blue Radio. Keep on mazee supporting Yule Cade. Alafu kabla niende, niko na mistari nimetungia mtoto mrembo hapa kando.
Okay.
So are you ready?
Yeah, I'm ready.
So nilikutana naye akitoka kwa mall, pita pita zangu daily nikistroll. Oh my, she was sexy and hot. Kumuuliza katweza bonga, kadai yes, why not? Nkamuuliza naitwa nani, akasema Kate Kami. Hatoki mbali mita fulani ya Mombasani, but akadako speed anataka kuwai home. Akanipa namba ni mtext magizani. Alafu guess what, after kumpigia simu alisemaje? Nikampigia simu kasa 6, ring ring, simu ikaita.
Okay.
Hello, sauti tamu ikaitika kwa masekunde, nikahisi uhai wangu umekatika. Hivyo ni binadamu wa ujini.
I am crying. I'm in tears.
Hey, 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 Allah.
Kipto, see what your other fellow men are doing out here.
Acha niachie hapo, usije nikatolewa hapa na mangoto, maana nimeona tayari nimeanza kuangaliwa right, left and center mazee.
Hey, itakuwa nzuri tena sana.
Asante, asante. Received.
Yeah.
Tutaongea baadaye, tutaongea baadaye.
Well received, au sio?
Yeah, please, please, please. Si uko na namba yangu?
Inakuwa nzuri tena sana.
Mitandaoni nitakufuata Yule Cade.
Tafadhali, tafadhali, ingia DM pale.
Utamtafuta mitandao, sio?
Yeah.
Inakuwa nzuri tena sana. Ladies and gentlemen, it has been fantastic. A fantastic 1 hour with Yule Cade in the building. Of course, a little bit later on, you can catch the exclusive on our social media pages, that is YouTube, Spotify, and of course, AfriPods. Kila kitu itakuwa pale kwa uwazi, unaweza get to enjoy, of course, at your own free time. Right about now, we want to go back into the mix. Of course, we'll be coming back with your samples of the social media question, and of course to tell you what is happening this weekend, events ziko wapi, watu wanadunda wapi, au sio?
Yes.
Right about now, I want to be leaving you with this track by Yule Cade inajulikana kama Addicted, kwa sababu kuna wengine ndani ya the building washakuwa addicted. Let's do it.
Vibaya sana.
You're listening to Blue Radio, bringing the vibe.
Choose your poison.
Oh na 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 na.
Kaya Records.
Ah,